Ngoja tujibu haya kwanza, naweza nikasahau. Swali la kwanza, mtu aliyokufa. Kwanza nikupe faida moja kidogo alafu nitakujibu. Yani hii faida katika masala ya ilmu tuliosoma, kuna fani inaitwa takhatub. Takhatub, namna ya kutumia misemo, namna nzuri ya kutumia misemo, au fanul khitaba ambayo wanatakiwa wasome watu, mfano makhatibu kama hawa siku za Ijumaa, waalimu. Katika fani ile unafundishwa namna ya kutumia misemo katika fanul khitaba. Moja ya vipengele unatakiwa usipende katika mifano kama hiyo kujielezea wewe au kumuelezea aliokuwa mbele yako, kama ulivyotumia ukasema, kwa mfano mimi nimekufa ulisema hivyo, mimi nimekufa nikamwacha mke wangu, kisha imamu hapa akamuoa. Msalie Mtume Muhammad. Katika fanul khitaba ambayo vile tunakatazwa. Kwa nimepata nafasi hii nilitaje. Kwa hiyo natakiwa ukiuliza muulizie mtu wa nafsi ya tatu. Kwa mfano shekhe, mtu amekufa na akamwacha mke wake, kisha jirani yake akamuoa. Umeelewa eh? Isiwe mimi wala wewe. Tuchukueni hivyo eh? Watu wengi wanasema kwa mfano mke wako analewa. Shekhe, unaona shekhe anauliza mke wangu, inaweza tena ukamchafua asijibu katika fanul khitab. Na hii wanayo sana watu wenye kuhutubia sasa hivi ambao hawajapita mashule kufundishwa namna ya kuhutubu. Anaanza mwanzo mpaka mwisho anawaudhi watu tu. Hapana, zungumza vizuri, ila inapofika katika zile sehemu serious, kama nilivyofika katika kuzungumzia swala ya Ijumaa na pale nilipofika katika sehemu za kuutumia usiku, mliniona nimebadilika kidogo eh? Elimu ilikuwa inataka niwe vile. Tumsalie Mtume Muhammad. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun la takfu ma laysa laka bihi ilmun inna as-sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Swali lake ameuliza, kwa mfano mtu amekufa na baada ya kufa alimwacha mkewe, na bahati nzuri mke yule alikuwa na riziki, akaolewa tena na mtu mwingine na wakafa, na ikajalia wote wameingia peponi. Ni yupi ambaye atafufuliwa na mke yule? Mke ni mmoja, waume wangapi? Basi kina kinyume chake pia inatokea wakati mwingine mume mmoja wake wawili. Peponi ni sehemu isiyokuwa na mifundo. Moja katika kitu cha kwanza watakachopewa watu peponi, Mungu anaondosha ghillu, yadhhabu anhumul ghill, anaondosha mifundo na chuki na wivu. Msalie Mtume Muhammad. Yani ili pepo iwe pepo na utamu wake, basi mambo ya wivu wivu, mambo ya kuudhiana udhiana, kuoneana, mke wangu anayo yule bwana, itakuwaje na mimi nilikuwa na mimi mwenyewe Dar es Salaam huko, sasa tumekutana huku, nilikuwa nataka nitulie. Na maana raha ya pepo jamani, mtu kuingia na nani? Na mkewe. Na Qur'ani inasema hivyo, inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun, mbele hum wa azwajuhum, kwamba hakika watu wa peponi fi shughulin, wapo katika shughuli zao, wanashughulika, sio peke yao, hum wa azwa na wake zao. Sijui shughuli gani hiyo. Raka shughulika, ushughulike na mkeo bwana. Mungu atie peponi na wake zetu. Hivi unaingia peponi peke yako, mkeo yuko huko hayupo, unaona raha kweli? Haiwezekani. Hapa hapa tu, kama wewe uko nyumbani, mkeo amelazwa hospitali, inakuwaje? Ina tabu sana. Mimi niliwahi kusafiri na mmoja katika wazee wangu, tulikwenda Abu Dhabi siku za nyuma. Tukafika pahala tumekaribishwa na wenyeji wetu, sehemu nzuri, nyumba nzuri kweli. Mimi na yule mzee wangu mmoja, sio hakuwa mzee Alhadi. Tulipofika pale usiku, tumesimama katika balcony ya ile nyumba, tunatizama Abu Dhabi yote tunaiona na upepo wa kule, raha mustarehe, safi kabisa. Mimi nikachomekea, nikaambia hii sehemu sio mchezo hapa bwana, nzuri. Yule mzee akaniambia, we bwana we, hey, hapa alhamdulillah wenzetu bwana wameendelea sana. Mimi nikamwambia tungekuwa na wake zetu hapa. Akasema umejuaje?
Maana ile starehe yenyewe yote ilikuwa mbaya kwa sababu umemkosa mtu wa kutoka naye. Basi na peponi unaonaje? Raha ya pepo uingie na mkeo bwana. Mwenyezi Mungu atutie peponi na wake zetu. Inna ashabal jannati al-yawma fi shughulin fakihun hum wa azwajun. Peponi watu watakuwa na shughuli maalumu wao na wake zao. Sasa ni mke gani, ni nani katika wale waume wawili watakayefufuliwa na yule mwanamke? Wanachuoni wamekuja na hadithi mbili. Kuna hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ni yule mume wa kwanza, yule mume wa kwanza. Wengine wanasema hapana, ni yule akrabu min qabli mautihi, yule ambaye kwamba alikuwa karibu kabla ya kifo chake. Kwa maana ni wangapi? Kwa hiyo kuna hadithi ngapi? Mbili. Namna gani zinakusanywa hizi? Kwa sababu peponi inaondoshwa mifundo, wanaambiwa yule mke anakhiarishwa, ana katika hawa wawili yupi unayemtaka? Msalimu Mtume Muhammad. Kwa hiyo mke ndio atakayekuchagua sasa, na ili uchaguliwe, ishi vyema na mkeo, mshindane max kule max. Nani alimtendea uadilifu yule mke vizuri? Atasema huyu ndio hasa nafaa kuingia naye, kwa sababu huyu alikuwa anarudi saa 6 za usiku, huyu ikianza ngumi ndio pale nyumbani, akitoka huko kuangalia mandonga kapigwa, anakuja kunitesti mimi. Sawa. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atawakhiarisha, atawachagulisha. Sawa. Ehe. Sasa ili uchaguliwe, ili ishi vizuri, waashiruhunna bil maarufi. Hilo kwa swali la kwanza. Swali la pili ndio lile ambalo lina spika, eh? Sawa. Yule bwana aliuliza, hakutaka spika, sijui kwa nini, lakini mimi mwenzio siogopi, nasemaga na spika tangu miaka hiyo mpaka leo, na ndio maana kila unapoona unasikia tu sauti yangu. Kauliza, siku hizi bwana kuna mfumko wa mashoga. Uongo uongo? Kweli eh? Mashoga wale makaka poa wana majina mengi. Siku moja tumekaa pahala, akapita shoga, nikasikia vijana sasa, yule bwana vipi? Ah, yule anafungisha. Anafanya? Anafungisha. Sasa kama hujui kinaya hicho kufungisha tena ndio. Lakini tusicheke, wallahi wanaofungisha wako wengi sasa hivi. Kila nyumba, kila mtaa, kila nini, imekuwa balaa kubwa. Na kuna program maalumu kabisa ya kuwafanya watu na kizazi kijacho kiwe mashoga. Maulaya huko ishafika, hata katika kampuni unakuja kupigiwa hesabu kuna mashoga wangapi. Ukikosa shoga hata mmoja, kampuni inaweza kufungwa. Maklabu yote hayo mnayopenda, Manchester, Liverpool, Arsenal, sijui nini, lazima apatikane mchezaji japo mmoja shoga. Na mnajua hivyo. Michezo yote mnayoitizama tena inaonyeshwa humo katika ma TV yetu. Yule mchezo ili ukolee ile series lazima apatikane mmoja au wawili mashoga. Na tunakaa sisi na watoto wetu tunatizama michezo ile na wapo mashoga. Jamani, nasema uongo? Eh? Mbona nyinyi mnaogopa kama yule bwana? Wengine si kazi yetu ndio hii. Taamuruna bil ma'rufi wa tanhauna. Sasa anasema kwa kutokana na mfumuko wa hawa mashoga, sasa hivi mashoga wameanzisha biashara hususan ya kupika chakula. Na mashoga wale sasa wakipika vyakula, sisi tunawaalika katika mashughuli zetu, wanatupikia. Kikipikwa kile chakula sisi tunakula, wakati mwingine katika shughuli hata za maulidi na harusi zetu, lakini mpishi ni shoga, mimi simjui, lakini kasema yule bwana. Na ndio maana akasema isiyoshikwe spika. Mimi narudia bwana, ndio siri aliyosema. Sasa ingine tena ndo kana mtu fulani mimi sijui, lakini mimi najibu kisheria. Je, chakula hichi kinafaa kuliwa? Ni vizuri tukaacha kukila. Akiuliza kwa nini? Kwa sababu wewe shoga, ili apate kuacha ushoga wake. Tumeelewana vizuri? Ni vizuri kukiacha kukila, vizuri kabisa, na hamtokuwa na makosa. Ila nini? Shoga akose kabisa mpaka aone kwamba kukosa kuwa shoga kunanikosesha riziki.
Ndio moja katika namna za kumkataza pia ule ushoga wake. Na msikae hasa mkaenda huko, kwa sababu aliyoyasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mashoga ni hadithu sahihi. Anasema uktulul fa'ila wal maf'ula, muweni shoga na basha, yani basha na shoga. Hadithi ya Mtume, uktulu. Sasa sisi kama hatuwezi kuwaua na msiwaue jamani, kwa sababu mpaka ipatikane sheria na mkono wa sheria na mahakama. Sisemi hapa wauliwe mashoga kwa mkitoka hapa mkawaue nyie, mnielewe vizuri. Na nyie mabwana mna rekodi wa mnakatakata hivi vipande, bwana tizame mwenye kofia nyeusi, unanielewa vizuri? Usiende ukakata kipande hicho ukakiedit edit unavyojua wewe. Mahakama ya kadhi ndiyo yenye kutoa hukumu hiyo. Wasipotoa ni wao, lakini wewe huwezi ukajichukulia sheria mkononi ukaenda kuwatia hambusi kwa sababu ni mashoga. Usifanye hivyo. Kuna watu waliojivisha mamlaka, wao ndio masuli katika jambo hili. Naeleweka? Umeelewa bana eh? Sheikh Juma anaeleweka? Nasema hivyo. Lakini hadithi hiyo ipo na nasema ni vyema tukaacha kula, kumtenga. Nimeeleweka vizuri? Nimejibu vizuri swali lako? Haya. Limejijibu. Nimejibu sasa. Maadamu hatununui biashara zao, je, vipi kwenda kuwaombea dua? Ndio imeingia humo kuwatenga. Sawa? Na hadithi hiyo ndio inabeba yote haya. Tuwatenge. Maalim ameulizia maswali, kaniuliza swala la mwaka 2019. Kwanza Mwenyezi Mungu akubariki. Unafuatilia sana. Na hivyo ndio inavyotakiwa. Tunaoyasema haya yasipotee. Bahati mbaya sasa hivi si mawaidha tunafanya ni nini? Ni burudani. Tunaona nini? Na tukiondoka hapa sasa, jamaa anasema yule imekusaidia nini? Mawaidha sio burudani. Mawaidha ni kama nilivyosema, ni spiriti ya kutoe kutoka eneo kwenda eneo lingine. Uliulizia habari ya mtawanyiko wa lugha. Sawa sawa, inaitwa yaumu tabalbulil alsuni. Yauma tabalbulil alsuni, siku ya kutawanyika lugha. Zamani watu wote walikuwa wanaongea lugha moja tu, lugha moja. Nayo ni lugha gani? Ni lugha ya Qur'ani. Lugha ya Qur'ani. Sisemi lugha ya Kiarabu, lugha ya Qur'ani. Nikisema lugha ya Kiarabu unaweza ukakichukia. Hapana, ile lugha ya Qur'ani hata Mwarabu lazima ajifundishe. Inna anzalnahu Qur'anan Arabia, sisi tumeiteremsha Qur'ani yenye kutilika irabu, sio Qur'ani ya Kiarabu. Hiyo ndio tafsiri nilopokea kwa mashehe zangu. Tumeiteremsha Qur'ani kwa lugha yenye kukubali i'rabu, kwa sababu Kiarabu kingine hakikubali i'rabu. Mimi najua Kiarabu tofauti ya Kisuudia, tofauti ya Kimisri, tofauti ya Kiyemen, tofauti ya watu wa Sudani, na vyote wenyewe wanajiita Waarabu, lakini lugha zao tofauti. Akitamka tu unajua. Kwa mfano lugha ya Qur'ani nini maana yake? Madha. Madha, lugha ya Qur'ani. Lakini lugha ya Kimisri ambayo tunaona pia ni Waarabu, madha au nini kwao ni e. E. Inafanana. Lugha ya Qur'ani madha taqulu, unasema nini? Sawa? Lakini Misri anasema bitule, inafanana? Au baulake. Hadha kwa lugha ya Qur'ani maana yake hiki. Misri da. Hadhihi hiki chenye sifa ya kike, Misri di. Di. Inafanana? Qaf, bismillahir rahmanir rahim. Qala rabbukum, qala, amesema, qala. Misri sio qala, ala. Ala. Basi na Kiyemen itakuwa sawa. Jaa, amekuja. Misri anasema gaa, ga. Tofauti ya ja na gaa. Kwa hiyo walikuwa wakizungumza lugha ya Qur'ani. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyya, sisi tumeiteremsha Qur'ani yenye kutilika irabu. Irabu unajua ni kusema jaa zaidu, raaitu zaida, marartu bizaidi. Huo ni mfano wa rahisi. Jaa Zaidu, yani amekuja Zaidi. Jaa Walidu, nitumie jina langu. Jaa Walidu, amekuja Walidi. Angalia dali na nini mwisho? Ina dhumma. Jaa Walidu. Raaitu, nimemuona. Usemi walidu, unasema walidan, imebadilika dali. Sawa? Nimemuona Walidi. Nimepita au nimempitia Walidi. Marartu bi walidin. Dali imekuja mitindo mingapi? Imekuja dun, dan, din. Lakini Kiswahili madam sio lugha ya inayotilika irabu, nimemuona Walidi, amekuja Walidi, nimempitia Walidi, ni Walidi, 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 haijulikani hapa failu hapa mafuulu. Kwa hiyo inna anzalnahu Qur'anan arabiyya, sisi tumeiteremsha Qur'ani inayotilika irabu, na irabu ziko zinajulikana, failu irabu ni rafu na nasbu na khafdhu, sawa sawa, na jazmu. Irabu ni mafungu manne. Njooni kule, tukaeni kule, tusome mambo hayo. Kwa hiyo huko kabla ya yaumu tabalbulil alsuni, kabla ya siku ya kutawanyika lugha, watu wote walikuwa wanaongea lugha ya Qur'ani, lugha hii moja. Lakini ulivyovunjika ule mnara wa Hamana ambao Firauni alimlazimisha aujenge ili akamchungulie Mungu mnara uliojengwa kwa miaka 40 kisha ukakatika, ulivyofika chini kile kishindo chake, kile kishindo chake, ile t ilisikika dunia nzima, sehemu kubwa ya dunia, ikawa kila mtu kile alivyopokea kile kishindo ndio ikawa ndio lugha yake. Kuna alipokea mama ndio Kiswahili hicho. Umeelewa? My God ndio kizungu hicho. Ya salam ndio Kiarabu hicho. Na Kimakonde kilitoka pale pale, na Kikwetu kilitoka pale pale, Kikwenu pia kilitoka. Nilitegemea huyo mtu aliyokuwepo siku ile alitoka nduki na lugha gani? Inaitwa yaumu tabalbulil alsuni. Sawa sawa eh? Aya, swali lako lingine, Adamu alikuwa ni katika taifa gani? Muhindi, Mswahili, Mzungu? Alikuwa mataifa yote. Alikuwa mataifa yote. Adamu huyo huyo mmoja alikuwa mataifa, hakuwa Muhindi wala usipate tabu, manake unataka iwe Muhindi iweje? Si aya inasema inna khalaqnakum inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum, ni Adamu tu hiyo aya, waja'alnakum shu'uban litaarafu inna akramakum indallahi. Hiyo inna mwenyewe Mungu khalaqnakum, sisi tumekuumbeni, manake tulimuumba Adamu katika mataifa yote. Udongo ule ulikuwa una mataifa yote, manii ile ya Adamu ilikuwa na mataifa yote. Yeye mwenyewe alikuwa Muhindi, yeye mwenyewe alikuwa Mswahili mdongo kama mimi, yeye alikuwa Mwarabu, yeye alikuwa Mzungu. Kwa hiyo alivyozaa tena vile vimanii manii tena ndo hichi tena kimekwenda katika ule udongo wa Kihindi, ndo wale chaulo kwa sana, imetoka huku tena ndo Mchina macho yake, yani alikuja hivyo, wala usipate tabu. Inna akramakum indallahi. Kwa hiyo Adamu mmoja alikuwa mataifa yote, kwa Mungu hilo sio tabu. Mimi alhamdulillahi rabbil alamin nimeoa na mwanamke au na mke wangu mmoja mweupe, anazaa watoto weusi weusi, maana kwa kikaa watoto wake huyu kama Adamu. Kwa Adamu sasa kama alikuwa mweupe atajijua sisi wote watoto wake, kama alikuwa mweusi atajijua sisi wote watoto wake, kwa sababu Qur'ani inasema ya ayuhan nas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Piga mstari hapo, wabatha minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Hamna kuzungumza wabatha minhuma arabiyan wa ajamiyan wal makondeyan, hamna hiyo. Rijalan kathiran. Yeye Mungu anasema baada ya hapo akatoa wanaume wengi na wanawake wengi, watajijua wenyewe na mataifa yako yao. Lakini inna akramakum indallahi atkakum, hakika mbora wenu kwa Mungu ni yule anayemcha Mungu zaidi, sio ile nafsi yake au taifa lake. Swali lako la mwisho lilikuwa la muda kuhusu nini? Swali zuri sana, kwamba mimi najijua au mtu anajijua amechuma mali yake katika umri wake wote, Vibaya baya, kaua watu akapata pesa akaiendeleza ile mali, au kauza unga akapata pesa akaiendeleza, akaishi katika umri wake wote, lakini kwa chumo la haramu iliyotangulia. Kisha mwisho huku akajua kwamba lo, nilichokifanya sicho, au alisikia mawaidha kama haya, na sasa anataka kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, afanyeje? Busara ni nini? Si ndio hivyo? Busara aitoe mali hii kufanyia mambo ya kheri, asitaraji thawabu, bali amtaraji Mwenyezi Mungu, anajua nini cha kufanya. Asitupe, lakini asaidie misikiti, amsaidie mtu kama hivi Walidi, kazi yake kupiga domo tu, kufundisha mambo ya Mungu na Mtume, anipe nitachukua, alafu asitarajie thawabu, sawa eh? Amwachie nani? Mwenyezi Mungu atajuaje, kuliko kuiacha au kuitupa. Iliwahi kutokea hayo katika nchi ya Pakistani kuhusiana na interest za benki hizi. Waislamu waliacha interest zao zile zinazoitwa riba kwa muda mrefu sana, wakaambiwa pesa yenu hii, akasema sisi hatuli riba, inna Allah ahalla Allahu al-bai'a wa harrama ar-riba, Mungu amehalalisha biashara na ameharamisha riba, sisi hatuli hela hizo, tuziache. Zikakaa, serikali ikawapa Wakristo wakajenga kanisa kubwa sana. Tumeelewana? Kwa hiyo usiitupe hiyo, igawe gawe, chimba chimba visima sijui nini mpaka uimalize yote. Na mimi ukiniona natokea ghafla, bwana Walidi hela petroli, kwa sababu unatoa mawaidha unahangaika hangaika, mimi nitaichukua kwa shangwe sana. Sasa mimi ndo naweza nikamuomba Mungu. Muhammad bin Al-Hadi Umar Kawambwa, huyu mdogo wangu huyu hapa mdogo wangu kabisa, anaitwa Muhammad Al-Hadi na mimi Walidi Al-Hadi. Amekumbusha lile swali ambalo kwamba ningesema liwe la mwanzo, kwamba kwa nini sokoni iwe ni sehemu ya shari zaidi? Kwa nini? Kwa sababu ni sehemu ya ghafla, sehemu ya kughafilika. Sokoni wapi? Aktharia na lazim la sehemu inayoitwa soko ni sehemu ambayo kwamba watu pale asubuhi mpaka jioni hapaswaliwi, umeelewa? Hapafungwi. Yani wao watu ni kuuza, kununua na viapo vya uongo. Yani mtu anajua kabisa huu mchele wa zamani ambao huu mpya, wallahi nakwambia. Kwa vitu kama hivyo pale sokoni, na hakuna kabisa. Yani ni nadra kumwona mtu yuko sokoni na tasbihi, ni yani sokoni alafu yuko subhanallah subhanallah. Basi ukiona hivyo kaambiwa na Sheikh Walidi. Swala mama kwanza, Mungu amjaze kila la kheri. Ameuliza vizuri fasaha. Je, mwanamme anapotaka kupiga mathna, anapotaka kuongeza mke mwingine, ni wajibu? Umeona neno hilo, ni wajibu kumuomba ruhusa mkewe au sio wajibu? Haya, ni wajibu. Sawa sawa, ni wajibu, maanake ni lazima. Wajibu ni neno la Kiarabu, Kiswahili chake ni lazima. Je, mwanamume anapotaka kuongeza mke ni lazima amuombe ruhusa mkewe au sio lazima? Sio lazima, kwa sababu ni ruhusa aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na je, akishaoa ni lazima amwambie mkewe nishaoa? Sio lazima. Akaoa kisha akaangalia maslahi na mazingira, nimwambie leo au kesho au mwakani au baada ya miaka 10. Watu wanaoa na mdogo miaka 3 hivi, mipango tu kukubaliana, kwa sababu ni jambo gumu. Tumeelewana vizuri eh? Sio lazima kumwambia kabla ya kuoa, na wala sio lazima kumwarifu bwana kuna mwenzio huko. Na kuna wengi mnapata tabu wakati mnaongeza mke wa pili, kiherehere siku ya pili, bwana mimi nishaoa huko. We bwana, we bwana, we kuhusu tafuta tafuta kidogo na nini na nini, umejua sawa eh? La, wapo wengine wanawake wengine alhamdulillah rabbil alamin wanakwambia mlete hapa hapa nyumbani, mlete. Lakini na wewe ukiambiwa hivyo kwanza jipange, inaweza kuwa na mtego. Babangu aliniambia ukitangulizwa geuka nyuma, inawezekana umetolewa chambo. Ambia tangulia na wewe unakwenda tu, wewe utapigwa jiwe la uchogo. Tangulia, unaangalia kidogo, wanakuja.
Sasa unaambiwa mlete hapa hapa nyumbani, na wewe siku ya pili, ah, mke wangu mcha Mungu bwana. Mnaenda kutiwa maji ya moto wewe na yeye siku hiyo hiyo. Si kile kisa maarufu kinajulikana cha tunavisoma katika Miatu Kiswa wa Kuswa. Mfalme alitangaza kabisa kwamba mtu asioa mke wa tunamuua. Bwana mmoja akasikia akasema, ehe, ndo hapa. Arudi nyumbani akamwambia mkewe, bwana da, leo jamaa balaa kubwa. Vipi? Mfalme ametangaza kupitia waziri wake aje. Mke wake akamwambia, wala usio na wasiwasi, furahi mume wangu, utakufa shahidi. Kufa shahidi mke wangu, mume wangu. Na hapo mnacheka sana. Najua mnatamani kuwa na wake wawili wawili, lakini muwe na mipango jamani, eh? Usikurupuke tu, kazi ngumu ile. Na vidua dua inshallah. Mswalie sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mswalie sana. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, fadhfar bidhati dini, mtafute mwanamke aliyokamilika dini kisawa sawa. Mwanamke aliyokamilika dini kisawa sawa, ukewenza hata umsumbui, kwa sababu wala hamwangaliwe mwenziwe, anamtizama huyu mumewe tu. Je, mume wangu amekamilisha kigezo cha kuoa wake wawili? Sio anajikatalia tu. Sometimes mke wa pili anakuja kuwa msaada hata kwa mke wa kwanza. Kwa sababu wewe mkubali mke wa pili, kisha mnawasiliana na wewe mke wa pili. Bwana jamaa yuko huko. Yuko huko. Na yule kule yeye yupo, basi okay. Akiondoka utanambia kavaa nguo rangi ngapi. Maana kuna watu wengine anakuwa na vipande, baba ana wake wawili, lakini kwa sababu kawaficha na wale wenyewe hawataki kujuana, ndio mtu anapiga watatu na wanne hapo hapo, kwa sababu wao si wapatani. Kwa hiyo sio lazima kumtaka ruksa mkewe, lakini pia sio lazima kumjulisha kwamba mimi nishaoa. Wallahu wa rasuluhu a'lam bisawab. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma afina waltuf bina wahfazna muslimin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin.